Tuangazie taarifa moja hapa ambayo ni ya kusikitisha mno. Kijiji cha Proko eneo la Transmara Magharibi, kaunti ya Narok kimeachwa kwa mshtuko mkubwa kufuatia mauaji ya kinyama ya mwanamke na watoto wake watatu, mmoja aliyekuwa tumboni. Akithibitisha tukio hilo, afisa mkuu wa polisi wa Transmara Magharibi Hamisi Gonzalez amesema kwamba mshukiwa wa mauaji hayo ni kijana mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Kipupu. Inasemekana kwamba mshukiwa huyo alimuua shangazie na wanawe watatu kwa kuwadunga visu kichwani, kifuani na sehemu zingine za mwili na pia kwa kuwanyonga. Inasemekana mshukiwa huyo alikuwa anahudumu kifungo cha nje kwa kumwibia shangazie vyombo vya nyumbani.
Watoto walinyongwa, waliuliwa kupitia njia ya kunyonga. Kaalama kidogo tu iliwekwa ile mkubwa ya kukatwa, sababu nilikuta tu kama wamekufa, nikaona hiyo kaalama kadogo sana, hata sio hiyo ndio ilikuwa naua, ni ile kunyonga, kwa sababu inaonekana tu vile hapa imekuwa nyeusi. Watoto wamenyongwa.
Ni venye tulikuwa tunasikia kilio, kilio ilikuwa ni ya chini, si ya mlima. Tukakimbia kuteremuka kuangalia hiyo boma. Kufika kwa jirani, mlango uko wazi, damu kwenye nyumba, watu hawako. Sisi kama majirani tukaanza nduru, tukalia sana. Tukajaribu kutafuta familia, hakuna. Tukadhani ni kama wametoroka.
Sasa ndio tunaomba, kwa sababu hiyo kitendo ni kitendo kibaya sana ya unyama, hata tujaiona wala kusikia. Hii ndio yani tunasikianga tu, hatujaiona. Ni uchungu, ni uchungu kabisa. Lakini tunaomba serikali, nyinyi ndio ngao yetu, nyinyi ndio kimbilio, mtuokoe kwa hii wakati, kwa sababu ni wakati mgumu sana. Hata mtu unaogopa kutuma mtoto, hata wewe mwenyewe huwezi toka usiku, kwa sababu huwezi jua watu pengine wako miongoni mwetu sasa wanatusikia, huwezi jua kama baadaye wataenda kukutegea na wewe. Tunaomba serikali tusaidie.
Upon further interrogation of the suspect, the suspect himself owned up of having carried out the heinous act all by himself. And we also established that he did this all because of some sort of grudge, or rather a revenge, which the suspect had been charged before court at Kilgoris.
Bila shaka mtazamaji, ni taarifa inayosikitisha mno. Tunasema pole kwa familia ambazo zimewapoteza wapendwa wao. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesisitiza kwa